Kwamba mkataba huu hautaongezwa tena.
Ya, mkataba hautaongezwa, lakini vipi kazi ambayo alikuwa anaifanya Sandaland? Ni kwamba inawezekana Simba wameona kuna haja ya kutafuta mtu mwingine kwa sababu hawajaridhishwa au wameshindwa kufikia makubaliano. Kuna nini hapo?
Yani, vitu vyote viwili vinaweza vikawa ni majibu: kutokufikiana makubaliano ya mkataba mpya au Simba kuamua kubadilisha mtu ambaye atakuwa na wafanyie biashara yao ya jezi. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinaweza vikawa ni majibu, kwa sababu pia ni biashara za ndani, ila kilichokuja nje ni kwamba watu wanatafuta mtu mwingine ambaye atakuja kufanya naye hiyo biashara. Kwa hiyo kwa picha iliyopo, Sanda tena sio sehemu ya biashara ya Simba ya jezi kwa msimu unaokuja na itakayofuata. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kapeleka hicho ambacho kinatakiwa, kaenda akachukua tenda na tuone. Na mimi kwenye matengenezo ya jezi, kitu ambacho natamani kukiona kinafanyika kwenye huyo ambaye atakuwa ndo supplier mpya wa hizo jezi za Simba, natamani kuona jezi za upande wa kina dada, yani utofauti uwepo wa jezi za wanawake na jezi za wanaume. Na unajua pia hata kwa mashabiki, hata wanawake pia wanaweza kununua jezi kwa upande wa wanawake. Yani akivaa jezi ni kwa sababu ya mwanamke, yani ni jezi zimekaa ule muundo wa kike tunasema. Kwa wanawake pia wanaweza kununua jezi ambazo zimekaa kwenye hiyo jenda yao, ila ukiweka jezi zote zinakuwa ni aina moja kidogo mimi hapana. Ukiangalia hata kwenye mechi za mpira wa wanawake, kuna muda ukiangalia hizo jezi unasema hii hapana. Yaani unakuta afu zinakuwa kama zote ni saizi moja tu. Unakuta mtu bukta ni kubwa, jezi ya juu ni kubwa. Yaani unaweza kujiuliza hii ni kwamba hakukuwa na vipimo rasmi kwa wachezaji waliokuwa nao, walileta jezi za saizi moja tu, hakukuwa na saizi nyingine. Yaani kuna vitu vingi naamini wanaweza wakaviboresha kutoka hapa walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kusubiri kuona ni nani watampata, na ukisoma hiyo taarifa pia wanazingatia rangi zao za klabu. Fanya ubunifu wako wote unaouweza,
Lakini baki kwenye rangi asili za klabu.
usije ukaondoka kwenye rangi zetu sisi. Kwa hiyo ni namna ambavyo watu wachekeche akili, watu namna gani wanaweza kuleta ubunifu, watu wanaweza wakafanya biashara ya Simba ya jezi ikawa kubwa zaidi kuliko hii miaka ambayo tumeona baadhi ya watu walikuwa na hizo tenda. Kwa hiyo mimi nasubiri kuona ni nani ataenda kuibuka mshindi na nini kitaenda kutengenezwa, kwa sababu kinachosubiriwa ni hiyo product tu. Mimi naamini huyo mzabuni atapatikana.
Misimu miwili haijamalizika ama mitatu kama niko sahihi sana, tanirekebisha. Kamanda alikuwepo Vunja Bei akaondoka, lakini pia tunamwona Sanda naye ndio kama hivyo, muda wake umeisha, anabadilishwa tena mwingine anakuwa watatu. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili yuko yule yule mmoja. Ni kwamba Simba hawajapata kitu ambacho wanakitaka, au ushindani, demand ni kubwa kuliko na kile kinachotengenezwa kinacholetwa mezani, au ni nini ambacho kinatokea hapa? Au ni kwamba sasa ni klabu yenyewe pia imeamua kwamba sisi tunataka baada ya muda fulani tu tunabadilisha mzabuni wa kits.
No, unajua hilo ni eneo la biashara na mtu yoyote huwa anapenda eneo la biashara liwe na stability, liwe na yani mazingira ambayo yako consistent. Sasa hatujui ni nini ambacho kimewasababisha wafikie maamuzi ya kubadilisha kama hivyo, kwa sababu unajua kuna vitu vingi, kuna negotiations kuhusu hela. Mimi sitaki kuamini kwamba eti ni issue ya kutoridhika na kile ambacho kimekuwa delivered, kwa sababu unajua hawaridhishwi na nini, kwamba design hazikuwa nzuri ama fedha kiwango ambacho walikuwa wanalipwa kilikuwa ni kidogo, ama wao tu wenyewe wameamua kwamba bana, sisi tunataka bora zaidi and what not. Kwa hiyo hiyo ni wao wanajua. At the end of the day, unajua Yanga na Simba sio lazima wafanane kwenye kila kitu. Yanga wao utagundua kwamba kit supplier wao ni kampuni ya GSM, na hii ni kampuni ambayo ina uzoefu mkubwa sana kwenye eneo la utengenezaji wa nguo ama uagizaji wa nguo kwenye maduka yao. Kwa hiyo utaona kwamba mchakato wao wa kutengeneza jezi, distribution, uuzaji umezungukwa na hiyo reality kwamba hawa ni watu ambao
Lakini pia na mbunifu ni mwingine.
Yeah, ni mbunifu ni mwingine, lakini anafanya kazi kwa ukaribu sana na watu wa GSM. Kwa hiyo sidhani kama ni kuna kitu kikubwa sana kinaweza kuwa kimetokea zaidi tu ya ile standard practice ya business kwamba katika kila negotiations kuna kufikia makubaliano na kuna kutokufikia makubaliano. Sasa ambacho pia kinatia hofu ni kwamba ukiangalia leo tuko Januari, mkataba unaisha Juni. Unajiuliza kwamba je, between sasa hivi na June kuna room ya mazungumzo mengine kuendelea na Sandaland kujaribu whether kama Simba wanatafuta value zaidi ya fedha ama wao wenyewe wa demand kuboreshewa product. Ni kitu kingine ambacho tunaweza kuanticipate, lakini hatuna uhakika nacho. Kikubwa ambacho
Kuna mtu amenifahamisha hapa, nasema sio kwamba wameshindwa kuongeza mkataba, wameshindana, lakini ni sheria ya Simba anatakiwa kutangaza tenda kila mkataba wa mzabuni unapomalizika. Kwa hiyo sio kama wanachama, ni utaratibu, sio ninaweza kusema hivyo kwa kwao kwamba kila mkataba unapomalizika wa Simba kwa mujibu kwa hii taarifa ambayo nimepewa hapa.
ni sheria. Utaratibu wa Simba peke yao ama ni utaratibu wa klabu zote za wanachama? Utaratibu uliopo kikatiba.
Kwa mujibu wa hii taarifa. Sasa ili tupate kujua kama ni utaratibu wa kikatiba au sio kikatiba ni pale ambapo tutafanikiwa kuwapata, ambapo juhudi za kuwapata hususan msemaji wa klabu bado zinaendelea.
Yeah, ndio maana nikasema hili ni eneo la biashara ambalo linahusu watu kama mtu kama CEO wa klabu, na haya ndio maeneo yao. Kwa hivyo in good time watatupa majibu, lakini sio kwamba kuna kitu kibaya kimetokea. Ni kawaida sana katika biashara kwamba leo una kit supplier huyu, kesho una mwingine. Cha muhimu hatujasikia kesi kama iliwahi kuwatokea Aston Villa ambao kuna kampuni ile ilikuwa inawatengenezea jezi ambazo wachezaji walikuwa hawaridhiki nazo. Even though kwenye mchakato wa Simba bado kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa improved. Nadhani wana Simba wengi ukisikia opinion zao wanaweza kuwa hawakuwa wanakubaliana na design zile. Sasa unajua kwenye issue ya kupenda design kila mtu ana macho yake, kila mtu ana kile ambacho anakizingatia, kitu ambacho mimi pia sitaki kukipa kipaumbele sana, kwa sababu wewe Jessica ukidesign kwa mfano hii denim jacket umeidesign kwa hisia zako.
Ana macho yake ya kuona.
Sasa kama unakuja kuiuza kwangu mimi afu mimi nikaihukumu kwamba bana hii kitu hakinivutii, doesn't mean wewe ni designer mbaya. Ni mimi tu labda ndio macho yangu yako tofauti, na ndio maana hata jezi duniani huko tutabishana tu, jezi hii nzuri, jezi hii mbaya, lakini ukienda sokoni hiyo jezi ambayo inaonekana mbaya inauzika kwa sababu watu wanainunua kama simbo ya klabu, tofauti na urembo kwamba yani inakwenda kununua kitu kizuri ambacho kinapendeza.
Machaguo yako pia
Okay. Lakini pia tukirudi sasa kwenye kazi yenyewe ambayo imefanywa na Sandaland kwa huu muda wote ambao amekuwepo, inaridhisha?
tumii inaridhisha, na ndio maana walimuamini wakampa kazi. Kwa hiyo mimi naamini inaridhisha, na kama utaratibu wao ndio unasema kila baada ya mkataba kumalizika tunatangaza tenda. Kwa hiyo huenda pia Sanda akarudi na akashinda hiyo tenda tena, kwa sababu kwa hichi ambacho amekifanya, naamini kwenye siku ambako zinatoka ni jezi za kimataifa. Uliona namna ambavyo watu walikuwa wanashangilia jezi. Watu wameenda kwenye maduka wamechukua jezi na wameenda mtaani na watu wanaenjoy.
Au hiyo ndio kama anavyosema kamanda kwamba inafika wakati kwamba kwa sababu ya nembo ya club, mapenzi ya club, chochote kitakachokuja na kije.
Kuna wengine mtu akiangalia tu kitu ambacho hakimvutii machoni, bora nibaki na ya msimu uliopita kwa sababu ya msimu huu haijanishawishi.
Haijanipendeza.
Na wengine ndio hiyo, yani hataki kujua ni design ya aina gani, kuna logo ya klabu anayoipenda, shughuli imemalizika. Na kama utakumbuka kuna msimu United walikuwa na jezi zile za kama zebra.
Za pundamilia.
Ni jezi ambazo watu waliziponda sana, ila ni moja kati ya jezi zilifanya vizuri zaidi sokoni. Ni kwa sababu watu walikuwa wanazingatia logo ya club, sio mambo ambayo sisi watu wengine tulikuwa tunaangalia. Yani ndio huo utofauti ambao kamanda alikuwa anauzungumza. Kwa hiyo mimi naamini bado Sanda ana nafasi, kama imetangazwa watu wanatafuta mzabuni, anaweza akarudi pia.
Na kwa mfano huo mfano uliotoa wa Man United, ndio ujue kwamba masuala ya mtu kusema kwamba hiki kitu kizuri kibaya wakati mwingine sio ya kuzingatia sana. Ile jezi ilipondwa, ile jezi ilipondwa na watu wengi walioiponda actually ni mashabiki wa United wenyewe.
Uzuri au ubaya ni wewe unavyotazama. Yeah.
Lakini Adidas kwa kutumia, unajua watu wanaofanya masuala ya marketing wana uzoefu wao na kuna vitu wanavijua.
Yeah.
Sawa. Adidas waka organize photoshoot ambayo lead model wake alikuwa ni David Beckham. Basi, that's it.
Shughuli ikaishia hapo.
David Beckham alipiga picha zile zikapostiwa, opinions za watu zikabadilika kwa sababu ya matumizi ya David Beckham tu.
Kavaa Beckham.
Kwa hiyo jezi hiyo hiyo ambayo watu waliiponda ikageuka ndo ikawa the best selling item kwenye jezi za Adidas zote za wakati ule, sio za Man United, jezi za Adidas zote ambazo zinauzwa, za Real Madrid hapo, za Bayern Munich, za nani. Kwa hiyo haya mimi sitaki siwezi kumzingatia sana mtu anayesema kwamba design sio nzuri unless aniambie.
And by far msimu huu, jezi za msimu huu zimekuwa hazina malalamiko mengi za Simba.
No, malalamiko yalikuwepo mwanzoni, hayadumu tu mpaka sasa hivi.
Lakini sio mengi. Lakini pia hayo malalamiko hayajatoka kwa wanasimba wenyewe.
Na no. Mimi I can assure you, wanasimba walioponda hizi jezi kwa maana ya kutopenda design yake vis-a-vis kwa mfano Yanga, jinsi ambavyo jezi zao walizipokea ni mbingu na ardhi. Umeelewa? Lakini unaangalia kwamba nini muhimu. At the end of the day, timu inashinda, inafanya vizuri, that's all you care about. Issue ya kwamba jezi sio nzuri, hivyo ni vitu subjective. Unajua kitu kimoja, leo hii kwa mfano anaweza kuja mtu hapa ambaye hajawahi kutangaza kabisa, akawa zile ABCs za kutangaza labda hazijui.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawajazoea sauti yake, lakini ana content sahihi kulingana na kile ambacho anatakiwa kukitangaza. Sasa watu wakishazoea sauti yake, eventually kuna wale ambao walikuwa na huyu jamaa ana sauti mbaya, lakini baada ya kumsikiliza kama wiki mwezi, unagundua kwamba wewe hauko pale kusikiliza sauti ya mtu kwa sababu ni nzuri, uko pale kusikiliza content ya huyu mtu.
Yeah, yeah, yule mtu.
Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu hata kwenye jezi kwamba wewe, mimi nina jezi nyingi sana za Man United ambazo sizipendi, yani nainunua naiweka tu kabatini, lakini hutawahi kuniona nimeivaa nje kwa sababu siipendi, lakini bado nimenunua.
Kwa sababu ni Man United.
Na biashara ya jezi ndio iko hivyo.
Okay, kwa wewe ambaye unatufuatilia pia unaweza ukatuambia maoni yako kuhusiana na mzabuni. Mnatamani aje mpya au aendelee Sandaland the only one Sanda?
Mi natamani siku moja kuiona Simba inafanya kazi na big brand kama Adidas, Nike, Under Armour.
Hivi tumefika hizo level hapa Tanzania, tumefika hizo level za kufanya kazi na hizo brand.
Sio kwa sababu ya naam? Yes, it's possible. Kwani leo hii wewe miaka 5 iliyopita uliwahi kuamini kwamba kuna siku utaiona labda timu ya Tanzania inafika fainali ya kombe la Afrika? Tumeona. The issue ni kualign mazingira sahihi. Kwa sababu kwanza hizo kampuni za namna hiyo zina utaratibu wa kitofauti wa kufanya biashara hii ya jezi. Kwa hiyo sisi wenyewe kama sisi kuna kitu tutajifunza, lakini pia kwa sababu ni brands kubwa, hata kwenye eneo la designing una imani nao kwamba wata design kitu kizuri, lakini pia wana value ambayo Simba wataipata kifedha pia ni value ambayo hawawezi kuipata kwa mtu mwingine. Kwa hivyo mimi matamanio yangu makubwa ni hayo, na uzuri tuko kwenye nchi ambayo kwa mfano kampuni kama Adidas ili ifanye kazi na Simba wanahitaji guarantee tu ya soko, na hilo soko lipo kwa sababu mashabiki wanachama wapo.
Yeah. Soko la jezi lipo.
Kuna watu angalau milioni 5 mpaka 10 ambao wana uwezo wa kununua angalau seti moja ya jezi.
Lakini hapo kamanda, endapo watakuja hao kina Adidas, kina Puma na wengine, manake ni kwamba hata gharama pia itaongezeka kwa sababu uzalishaji utakuwa mkubwa. Je, hao wa Tanzania kama 50,000 pia wanapata changamoto, gharama ikipanda watakuwa na uwezo wa kununua hivyo?
No. Wewe umewahi kumsikia mtu analalamika kwamba gharama za jezi ni kubwa?
Sijawahi kusikia au nimewahi kusikia, yote yanawezekana,
Kwa labda watu wengine, sio Simba na Yanga.
lakini endapo itakuwa zaidi ya hapo.
No, mimi sitaki kuamini kwamba itakuwa zaidi ya hapo kwa sababu kila mtu anafanya biashara kwa kulingana na mahesabu yake. Sawa. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano leo hii ukitaka kununua jezi ya Adidas labda ya Man United ambayo unaagiza kutoka kwenye United Megastore itakugharimu karibu 250,000 kama sio 300,000.
Lakini tunajua ni hizo gharama zinakujaje kujaje, kwa sababu kuna mambo ya shipping nini na vitu kama hivyo.
Usafirishaji.
Lakini sasa kama Adidas wanakuja kufanya kazi na Simba, it means kwamba watatafuta njia sahihi either ya manufacturing, na wataweka gharama ambazo ni zitawahakikishia wao biashara, kwa sababu watafanya utafiti, wataangalia demographics za mashabiki wa Simba zikoje in terms of kipato chao, idadi yao na masuala mengine, na wataweka bei kwa kulingana na vitu kama hivyo. Lakini pia
Crown Media.
Lakini pia hapo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.